Taasisi imefanikiwa kupanga nyumba ili kutulea watoto wenye mahitaji maalum, jumla tupo 50 kutoka katika wilaya zote tatu katika mkoa wa Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi imefanikiwa kuwarudisha shule watoto 7 ambao waliacha shule kwa sababu wamepoteza wazazi wao. Mwenzetu mmojawapo amemaliza kidato cha 4 na amepata ufaulu wa kujiunga na chuo. Na habari njema ni kuwa akachaguliwa kusoma famasia chuo cha Tandabui mkoani Mwanza. Mtoto mwingine anasoma shule ya Kiingereza St. Dominic chekechea ya pili. Yeye alikuwa analelewa na bibi yake ambaye ni kipofu. Taasisi ilimchukua na kumsaidia yeye na bibi yake ambaye taasisi ilimpeleka kituo cha kulea wazee Asasi. Wengine ni kidato cha 4, cha 3, cha kwanza na shule ya msingi.
Na hiyo ni sehemu ya risala ya watoto wanaolelewa katika kituo cha Sauti ya Jamii chini ya mkurugenzi wake Jane Mwalembe, ikiwa ni katika hafla ya chakula cha mchana kilichoandaliwa na taasisi hiyo kikihudhuriwa na wadau mbalimbali pamoja na watoto hao, ikiongozwa na mgeni rasmi Katibu Tawala wa Wilaya ya Iringa Benedicto Urassa. Akizungumza wakati wa chakula hicho kilichoratibiwa na taasisi ya Sauti ya Jamii, Urassa amesema kwamba ongezeko la watoto wa mitaani na wale wanaoishi katika mazingira magumu linatokana na wazazi kukwepa majukumu yao pamoja na ongezeko la ubinafsi miongoni mwa jamii.
Tunapokwenda kinyume na maadili ambayo mwanadamu Mungu akumuumbia kwayo, inakuwa ni kuwapa watoto wetu mateso makubwa sana. Kuna testimony nyingi zimeongelewa hapa zinatia uchungu. Mimi kwangu nilikuwa mara kadhaa na kunywa maji hapa, najaribu kutuliza uchungu naopata nikiwaangalia watoto hawa ambao kesho hapa kuna dasi, hapa kuna mkuu wa mkoa, kuna mawaziri na hata marais na viongozi wa vyama. Lakini jamii yetu hii inakwenda kukengeuka na kwenda kinyume na malezi bora ambayo watoto hawa wanastahili kuyapata. Ndugu viongozi wa dini, tuna jukumu kubwa sana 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 kurudi nyuma na kuangalia wapi jamii yetu inakwenda. Viongozi wenzangu wa siasa, viongozi wenzangu wa serikali, watumishi wenzangu na wadau mbalimbali kule, tuna kazi kubwa ya kurudi na kuangalia ni kwa nini hili kundi ni kubwa sana katika jamii, society ya sasa hivi, kuwa na kundi kubwa kama hivi.
Jane Mwalembe ni mkurugenzi wa taasisi ya Sauti ya Jamii, amesema chakula hicho cha mchana kililenga kuhamasisha wadau kushiriki harambee ya kununua eneo litakalojengewa nyumba ya kulelea watoto, huku pia ikiwa ni fursa kwa watoto wao kukutana na watu mbalimbali ili kupata faraja katika siku hiyo.
Dhumuni la kukuwa na chakula hiki cha mchana leo ni kwa sababu tulitamani kukaa na kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu ustawi wa mtoto, lakini pia dhumuni ambalo ni kuu zaidi ni kuwatembeza wadau mahali au nyumba ambayo watoto wanaishi na kuona uhalisia wa maisha ya watoto ambao tunawalea. Na pia tumeweza kuwa na changizo kwa ajili ya kuanza mchakato wa ujenzi wa kituo cha watoto, kwa sababu kama tunavyojua jamii zetu zina changamoto nyingi, hasa mtoto anapokuwa amefiwa na wazazi, ndugu hawajitokezi kwa haraka, hujitokeza pale ambapo mtoto amefanikiwa. Kwa hiyo tumeweza kuzungumza mambo mengi, wadau wameweza kuwa na mchango mkubwa sana wa mawazo, lakini pia kianzio cha ununuzi wa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha watoto. Tuna changamoto katika eneo ambalo tunawalea watoto, na kama ambavyo Mheshimiwa Dasi ameweza kukagua mahali pale pamoja na wadau mbalimbali, eneo lile ni dogo kulingana na hali halisi ya changamoto ambazo watoto wanakutana nazo. Kituo chetu kina watoto wengi kwa sababu ustawi wa jamii wakitupatia mtoto wanakuwa wamekupatia kwa muda mfupi, wakati wanamtazamia. Inatokea kwamba yule mtoto kwa ule muda mfupi ambao umeishi naye, ulivyoishi naye, Anaporudishwa eneo ambalo ni labda ni kwa familia au ndugu na jamaa, anashindwa kuendelea kuishi mahali pale, anarudi mtaani. Sasa Sauti ya Jamii inaona imepoteza nguvu nyingi kumchukua mtoto, kumsaidia, kumrudisha shule, lakini anaonekana tena mtaani. Inalazimu tuwachukue tena kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao.